Nitoe rai yangu. Nina mambo mengi ya kueleza zaidi ya haya yaliyotajwa kwenye risala, lakini nitapitia pitia kwenye maeneo haya. Ndugu wasanii, sanaa tunayoifanya, uzinduzi tulioufanya, filamu tuliyoiona, ile ni bidhaa kama zilivyo bidhaa zingine. Unapofanya biashara pale nyumbani, umeamka asubuhi unasema mimi kazi yangu ni kuchoma chapati. Maana yake unatengeneza chapati kwa lengo la kwenda kwenye soko ili wateja wanunue chapati, na mwisho wa siku chapati zikiisha, unategemea upate faida. Na wauliza wasanii, hizi kazi tunazozifanya, kwa mfano Haki Yangu na zingine nyingi ambazo zimetangulia huko nyuma, kama wasanii, ni kweli tunafanya kazi zenye faida au tunafanya kazi ili nionekane tu na mimi nimecheza, kutokea hapo hakuna kinachoendelea?
Zenye faida.
Tunapata faida?
Bado.
Kwa nini hatupate faida wakati tumezalisha bidhaa? Ile ni bidhaa, tumeshatengeneza chapati tayari, ile ni andazi, ule ni mkate ambao mimi kama mfanyabiashara nimeshatengeneza, nataka nipeleke sokoni. Kwa nini nisiende kuuza? Kwa nini nisipate faida? Maana yake kuna maeneo mengi ambayo sisi wenyewe kama wasanii hatufanyi vizuri.
Kuziba.
Mtu anaitwa msanii ndani ya miaka 10 hajawahi kulipwa hata 500,000 ya kazi anayoifanya. Hajawahi kulipwa hata 50,000 keshi ya kazi anayoifanya. Hajawahi kulipwa hata 100,000, 200,000 kwa kazi anayoifanya. Wakati msanii sasa hivi anatakiwa kufanya kazi kwa mikataba, yaani ajue anakwenda kufanya kazi na malipo yangu ni haya. Changamoto ni nini? Ni kwamba bado hatujatengeneza mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu za sanaa kibiashara zaidi kuliko show. Kwamba nifanye kazi, nikae na shangazi yangu na mjomba wangu pale nyumbani niwaulize, mmeniona nimecheza vizuri eh? Mmeniona nimeongea vizuri eh? Ninaishia hapo. Hatuna consistency, hakuna mwendelezo wa yale tunayoyafanya. Sasa mimi kama katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani nimekuja kuwapa kodi, nimekuja kuwapa njia, nimekuja kuwapa kanuni, nimekuja kuwapa taratibu za namna gani tunatakiwa au tutaweza kufanya kazi zetu za sanaa na zikatulipa. Kwanza niwapongeze Zigwa Arts. Nimeambiwa hapa kwamba kazi nyingi mnazozifanya mnakwenda kuzitupa kwenye channel YouTube yenu. Ni kweli kabisa. Ukishafikisha followers fulani ndani ya channel, kuna malipo unayoyapata kutoka YouTube. Swali langu Zigwa, mpaka sasa mna followers wangapi?
1334. 334. 34. Na 4.
1334. Kila kazi mpya mnayoweka ndani ya wiki moja, subscribers wanakuwa ni wangapi? Wale wanakuja, wale viewers wanakuja kutazama kazi zenu.
Viewers wanafika mpaka K1 kushuka chini.
K1 kushuka chini.
Kushuka chini. Yeah.
Je, hao viewers ni watu wa maeneo ya Chalinze au nje ya Chalinze
Nje ya Chalinze na maeneo ya Chalinze.
na maeneo mengine? Je, mnapata comment mbalimbali kutoka kwa watu?
Ya, comment zinapatikana
Comment zao zinasemaje?
na zinapongeza, nyingine zinakosoa, tunarekebisha kutokana na comment zao
Okay. Sasa mimi nataka tuvuke hapo. Nataka tufanye kazi tuende kibiashara zaidi.
zaidi.
Yaani tuwe tunatengeneza kazi, alafu tunasema kazi hii inakwenda sokoni, tunauza, tunapata fedha itakayotuzalishia kazi nyingine. Mpaka sasa tunajikuta sisi tunatafuta fedha, tunafanya kazi kwenda YouTube, kupeleka YouTube channel. Lakini bado hatujafika kwenye kiwango cha kupata malipo.
Ina maana kwamba hakuna kinachorudi. Mimi kwa hakuna kinachorudi. Yaani tukichangishana ikipatikana 200,000 300,000 tunakwenda production, tunafanya kazi. Tunakwenda pale ili kuongeza idadi, maana bado tuna safari ndefu ya kupata fedha kulingana na kazi tuliyoifanya.
Ifanye
Mimi nataka niwape njia za kupata fedha kwa kila kazi ambayo itafanyaje, itafanyika.
itakavyofanyika.
Lakini kabla sijawapa hiyo njia, nataka niwaambie wasanii tulio wengi sio waaminifu, sio waaminifu, hatupendani.
Waaminifu.
Hapa tumeungana, tumeshirikiana, tumefanya vitu kwa pamoja, lakini tukitoka hapa kila mtu na nini na lake, anashika la kwake. Hatuwezi kufika, tuna safari ndefu sana. Niwape mfano, nilikuwa Dar es Salaam, tukakuta watu wametumia shilingi milioni 5 kutengeneza kazi ambayo imekaa ndani miaka miwili, hawajui wapi kuipeleka. Bodi ya filamu walipokuwa wanakusanya movie mkoa wa Pwani, kituo chetu tulichagua kuwa Kisarawe. Tulitoa taarifa kutoka wilaya zote, kwenye wilaya zote kwamba wasanii leteni kazi zenu kwa ajili ya ukusanyaji kwenda kwenye tuzo kwenye bodi ya filamu. Na mimi nawaambia hiyo fursa ikipatikana msiache. Na mimi nitahakikisha kwamba nafanya mawasiliano na nyinyi kila wakati, kuwashauri, kuwasimamia na kuhakikisha kwamba nawapa miongozo itakayowafikisha kwenye nchi ya ahadi. Wale vijana wakatufuata wakatuambia, mwenyekiti, katibu, nilikuwa na mwenyekiti wangu, tuna kazi tumeifanya, tumetumia gharama hii, kazi yetu ni nzuri, lakini hatujui wapi pa kuipeleka, wala hatujui soko, hatujui chochote. Tukaambia tuonyesheni hiyo kazi. Wakatuonyesha, kazi ilikuwa nzuri sana. Mwenyekiti wangu, msichokijua leo nawaambia, mwenyekiti wangu mimi anaitwa Madam Lightness Vincent Mukiwa, ndio producer wa tamthilia tatu zinazorushwa Azam TV. Saluni ya Mama Kimbo, producer ni Madam Lightness Mukiwa, mwenyekiti wangu, tunashirikiana kwa karibu. Saluni ya Mama Kimbo ambayo sasa hivi imeshaisha. Zahanati ya Kijiji, producer ni Lightness Mokiwa, sisi ndio wasimamizi. Na ya tatu ambayo sasa tunaipeleka kwenye season number 2, hii ambayo number 2 nimetaja Saluni ya Mama Kimbo, nimetaja Zahanati ya Kijiji na Kombolela.
Kombolela.
Hizo ni filamu au ni tamthilia ambazo sisi, mimi na mwenyekiti wangu ndio tunaozisimamia, na producer wa kazi hizo ni mwenyekiti wangu mimi wa mkoa wa Pwani, ambaye ni mwenyekiti wa Tanzania kama Film Actors Association. Lakini ukitoa tamthilia, amecheza movie nyingi ambazo ni single movie. Kwa hiyo sanaa tunaijua, anaijua na anaweza kuisimamia vizuri. Tuna wadau sisi, Azam TV, Zamaradi TV, DSTV, tunao wadau, tuna uwezo wa kupeleka kazi sisi wenyewe kama viongozi wa mkoa. Tukamwambia vijana tutawasaidia, tukafanya utaratibu, tukawasiliana na watu wa Azam, wakaenda wakapokelewa na kazi ikawa nzuri, ikanunuliwa, wakapewa milioni 20. Vijana hao walikuwa watatu tu. Kilichotokea, kundi lilikufa. Yule kijana aliyepokea fedha akawatoroka wenzake, akahama, akahamia Arusha. Maanake sanaa ndio imefanyaje? Imeishia pale. Kundi la pili linaitwa Sisi Art Group, linatoka kwenye eneo ambalo mimi naishi kwa Mfipa. Wakaja, katibu, tunataka tuzindue, tunaomba mtusapoti, tunaomba mje. Tukaenda, waliandaa CD zao, wakafanya kila kitu. Sisi tukaenda tukapambana, mambo yakaenda vizuri, pesa za kutosha zilipatikana kwa sababu wadau wengi walikuja. Siku waliozindua movie yao ndio siku ambayo group lilifanyaje? Lilikufa. Nini maana yake hapa? Maana yake ni kwamba Bwana Zigwa, leo mnaonekana mko pamoja kwa sababu bado hamjaanza kuingiza nini? Fedha. Kesho na kesho kutwa mzigo ukishaanza kuingia, kuna watu watakuja kusema mimi ndio mwenye kundi, kuna mtu atakuja atakwambia mimi ndio mwenyekiti, kuna mtu atakwambia bila mimi hapa mambo hayafanyaje? Hayaendi. Kila mtu atasimama kwenye nafasi kutaka fedha. Yaani hatutakuwa na malengo ya kusema tumepata fedha, tuendelee kuwa na mwendelezo wa kufanya kazi. Tamaa zinaanza kufanyaje?
Kuingia.
Kutuingia. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kwa misingi hii hatuwezi kufanikiwa. Jambo la kwanza, lazima tuwe wanachama wa chama cha waigizaji Wilaya, kwa sababu nyinyi mko Chalinze. Chalinze tunacho chama na tunao viongozi hapa, tuna mwenyekiti, tuna katibu na tuna wajumbe. Yaani ili muanze kuanza sasa mchakato wa kwanza kuelekea kwenye mafanikio ni kwamba lazima mtambulike na Chama cha Waigizaji Tanzania. Mkitambulika na Chama cha Waigizaji Tanzania, maana yake mmetambulika na shirikisho. Na nini? Na shirikisho inaitwa TAF. Mkishajulikana hapo, maana yake mtaanza kutambulika na bodi ya filamu. Mtambulika na COSOTA. Hao wote ni wadau wa masuala haya ya nini? Ya sanaa.
Ila
Hatuwezi tukawa tunafanya kazi kienyeji yenyeji. Na ndio maana leo ukitaka kuwa dereva lazima uwe na leseni. Ukitaka kuwa mwanasheria lazima uwe na leseni. Ukitaka kufanya biashara, kufungua duka, unakwenda halmashauri unakata leseni ya biashara. Yaani kila jambo unatakiwa ujirasimishe. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie ni kwamba Zigwa na kundi lako, hakikisheni mnakwenda kuwatafuta viongozi wa TDFA wilaya ya Chalinze na mnakwenda kuwa wanachama ili na sisi mkoa pamoja na taifa tuweze kuwatambua. Mkishakuwa wanachama wa Tanzania Drama and Film Actors Association, sasa mnapata fursa ya kwenda Bodi ya Filamu Tanzania kwa ajili ya kwenda kuchukua kujisajili. Lazima mkajisajili, na usajili ni rahisi, gharama zake ni ndogo. Ukishajisajili, hatua inayofuata, kwa mfano tumetengeneza kazi ya nini? Ya Haki Yangu. Ukishakuwa mwanachama wa TDFA, ukishajisajili na Bodi ya Filamu, maana yake umepata nafasi ya kwenda COSOTA kwa ajili ya kwenda kupata haki miliki ya kazi uliozalisha. Haki miliki inakusaidia wewe kulinda kazi yako isiingiliwe na mtu yoyote, na hata kama itakuwa imeibiwa na mtu mwingine, ni rahisi mtu huyo kufanyaje? Kukamatwa, kwa sababu maana ya kwenda kupewa haki miliki, maana yake kazi yako inapewa namba kwamba huyu namba yake ni hii, haiwezi, namba ile haiwezi kutumika kwenye movie nyingine.
nyingine.
Kwa kufanya hivyo, ukienda pale Azam Media na kazi yangu, atakwambia umejisajili Bodi ya Filamu Tanzania Drama and Film Actors Association, wanakufahamu wewe ni mwanachama, na je, kazi yako ina haki miliki? Ukijibu hayo maswali matatu yote yakiwa ndio, haijalishi kazi yako ni mbaya au nzuri, itapokelewa, itafanyiwa mchakato na mwisho utapata majibu. Lakini kama hamjafanya hivyo, hata ile nafasi ya kupokelewa kwa kazi zenu haitafanyaje? Haitakuwepo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa ndugu wasanii ni kwamba ni lazima tufanye kazi iliyo rasmi, na ili ufanye kazi iliyo rasmi ni lazima kwanza uwe mwanachama wa Tanzania Drama and Film Actors Association, utambulike. Tutakwenda Bodi ya Filamu kwa ajili ya usajili na baadaye tunakwenda COSOTA ili kazi zetu tunazozifanya sasa ziwe zenye mafanikio. Juzi tarehe 26 nilikuwa Mkuranga. Bodi ya Filamu wameandaa programu ya kupita wilaya kwa wilaya nchi nzima kwa ajili ya kuja kutoa semina na mafunzo kwa wasanii wote wa filamu nchini kwa lengo la kuongezea uwezo wa kufanya kazi na kutoa maelekezo mbalimbali kuhusiana na kazi za nini za filamu. Kwa kuanzia, uzinduzi ulifanyika pale Mkuranga, na mimi ndo niliyesimamia kuhakikisha kwamba mkoa wa Pwani unakuwa ni mkoa wa kwanza kupata mafunzo kutoka Bodi ya Filamu. Na kwa msingi huo natamani wilaya ya Chalinze iwe wilaya ya pili kupata mafunzo kutoka Bodi ya Filamu. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba mkisha organize, mkishanihakikishia kwamba wilaya ya Chalinze tunaweza tukapata wasanii zaidi ya 100, zaidi ya 100 wasanii kweli, zaidi ya 100, haijalishi wamesajiliwa au hawakusajiliwa, ili mradi wanafanya kazi za sanaa. Mimi nawahakikishia Bodi ya Filamu naileta hapa Chalinze. Bodi ya Filamu inakuja Chalinze, inatoa mafunzo, inatoa semina, mtajifunza vitu vingi, na kutokea hapo mtakuwa mmezaliwa upya na mkiwa serious, I swear mnakwenda kwenye njia ya mafanikio. Bodi ya Filamu ndio chombo kilichosajiliwa kisheria Nchini kinachohusiana na masuala ya nini? Ya filamu. Kama bodi ya filamu haikutambui wewe, hata utengeneze filamu 200 zenye uzuri kiasi gani, ni sawa sawa na. Kwa mimi ninachokitaka leo, ujio wangu mkubwa ni kwamba nimesema nije niongee na wanachalinze. Tutaelekezana, tutafundishana, tutashauriana namna gani ya kuweza kufanya kazi kwa weledi ili tuweze kupata mafanikio katika kazi ya sanaa. Bodi ya filamu wanachokihitaji kwanza ni idadi ya watu, kwamba je, kweli kuna wasanii? Mambo mengine tutaelekezana ni jinsi ya kufanya, lakini wao wanapokuja, kwa sababu kuna bajeti ambayo tayari imekwisha andaliwa, wao wanapokuja wanakuja wakiwa wamejiandaa na kila kitu. Wewe kama ni kiongozi wa sanaa unaambiwa tutafutie ukumbi mzuri, tafuta wapambaji, weka idadi ya viti ya watu hao, unanielewa, vinywaji, chakula, kila kitu wanagharamia wao wenyewe. Sisi kazi yetu ni kuhudhuria na kwenda kupata mafunzo ili baada ya hapo tuweze kujua nini kitakachofuata. Chalinze, mko tayari kwa hilo?
Tuko tayari. Tuko tayari.
Nilete bodi ya filamu hapa?
Lete.
Basi nawahakikishia kwamba bodi ya filamu itakuja. Lengo letu kama TIJIFA mkoa ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wasanii ili waweze kufanya vizuri kazi zao za sanaa. Kwa hivyo tunatakiwa kuongeza ufanisi, na ufanisi huu hauji hivi hivi bila kufanyika kwa jitihada. Kwa sisi kama mkoa, mkifanya vizuri, mkishajirasimisha, nawaambia swala la changamoto ya production limeisha. Narudia tena, tukijisajili, tukifuata zile sheria tunazotakiwa kuzifanya, sasa tumetulia, tuko kisheria, production Chalinze inakuja, production inakuja tena ya kisasa. Wakati fulani mnaweza mkazalisha kazi, kazi zikawa chini ya ubora. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya aina ya vifaa mnavyovitumia. Lakini mkiwa na vifaa bora, maanake mtakuwa na uwezo wa kuzalisha kazi bora. Na niwaambie, sasa hivi tupo kwenye zoezi la kutafuta vipaji. Kama wewe Zigwa una vipaji hapa, tutawasiliana hata nikiwa nimeshaondoka. Nitakuja tena kuja kuwafanyia ufuatiliaji na kuwachunguza zaidi hao wasanii mtakaoniambia wana uwezo. Nikishajiridhisha vipaji.